طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tulisimama katika aya 26 jana ya Surat Al Fath na fatahna, imebakiwa na aya tatu inshallah. Aya 27, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allah آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Aya 27, لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Tukichukua maana neno kwa neno mbio mbio, laqad, bila shaka na kwa hakika, laqad sadaqa Allahu rasulahu, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaqi, kwa hakika na kwa yakini Allah subhanahu wa ta'ala amemsadikishia ru'ya, ndoto yake mtume wake, rasulahu, mtume wake. Arruya ameisadikisha na kuihakikisha bilhaqi, kutokezea kwamba jambo hili liwe haki, alitokezee. Nayo ni ruya yenyewe, latadkhulunna almasjid alharama, latadkhulunna, bila shaka mtaingia masjid alharam, msikiti mtakatifu wa Makka mtaingia, insha Allah, kwa kauli insha Allah, atapotaka Mwenyezi Mungu. Aminina, mkiwa katika usalama na amani. Muhalliqina ruusakum, huku mkikata nywele, mkinyoa vipara. Wa muqassirina, au mkipunguza nywele zenu. La takhafuna, hamtukuwa na uoga kabisa. Fa'alima ma lam ta'lamu, na bila shaka subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu anajua msiyoyajua. Au tukisema kwamba Mwenyezi Mungu amemjulisha mtume wake yale mlikuwa hamjui, ndio kwa maana yeye alikuwa baridi na nyinyi mlikuwa na wahaka na wasiwasi, itakuwaje tukubali udhaifu, itakuwaje? Mkabishana, mkasema maneno mengi, mkaonyesha huzuni kubwa kwa ile sulhu iliyopotokezea. Faalima, alijua au alimfundisha mtume wake ma lam taalamu, ambayo nyinyi mlikuwa hamjui, au Mwenyezi Mungu anajua yote lakini hamjui, na Mwenyezi Mungu ndiye anapotaka itokezee sulh. Faja'ala min duni dhalika, basi akajalia min duni dhalika fathan, akajalia kukupeni, akakupeni kushinda fath qariban, iliyokuwa karibu kabisa, yani kuwashinda Mayahudi katika Khaybar. Faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqi, Mwenyezi Mungu amesadikisha ruya aliyomuonesha kwa haki. Ruya bilhaqi, arruya almahuda, aliyomahidi Kwa hivyo ataitekeleza Mwenyezi Mungu, ataitekeleza ruya ile. Na ruya bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtaingia wewe na masahaba wako, mtakwenda mtaingia Maka, mtafanya umra yenu, ikisha tadkhuluna almasjid alharam insha Allah. Ruya bilhaqi latadkhulunna almasjid alharam, yani mtaingia insha Allah pale atapotaka Allah, aminina, mkiwa katika amani. Halafu isitoshe kwamba muhalliqina ruusakum wa muqassirina, mtanyoa na mtapunguza, mtanyoa vipara na mtapunguza nywele, kwa unataka kufanya hivi au hivi yake. Na hii dalili kwamba mtaingia na mtakamilisha umra yenu mpaka kunyoa. Dalili ya muhalliqina ruusakum wa muqassirina kwamba mpaka mtamaliza, halafu mtatekeleza katika mashair al-umra, sha'air al-umra ni mpaka kukata nywele na kupunguza, insha Allah tupataka Allah. Aminina muhalliqina ruusakum muqassirina, wakati mnafanya haya la takhafun, hamna hofu kabisa. Mwenyezi Mungu atakushusheni sakina, utulivu, kwa sababu kishajalia pahala pa amani. Mtapokwenda kufanya muwe katika amani, hakuna yeyote katika Makureshi watakoweza kukudhuruni au kufanya jambo kwa amri ya Allah. Kwa hivyo hamtakwenda kwa wasiwasi. Na katika sulhu Hudaybiyah mwaka 6 wasiwasi, sijui watatukiingia watatupiga vita, sijui hivi hivi, maneno mengi yalikuwa katika 6 Hijri, wakati wanakwenda katika nini katika kwenda kufanya umra, ikabidi ishie kwa sulhu al-Hudaybiyah. La takhafuna, hamtaogopa. Fa'alima ma lam ta'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua msiyojua, akamjulisha mtume yake msiyojua. Faja'ala min duni dhalika fathan qariba, baada ya duna dhalika, karibu na haya kuwamalizikia yale mlioendea kwa hii sulhu mlioifanya, ikawa ni fathan qarib. Ikawa fathi hiyo sulhu ni Khaybar, ushindi wa mwanzo baada ya kurudi hapo, au fathan qariba, mtakuja kuingia hivi sasa hivi mmekubali sulhu na nyewe wanyonge, mnaondoka na unyonge kwamba safari yote mliohangaikia kwamba mtaingia kwenye mfanye ibada kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu katika Kaaba na mtachinja na kuchukua wanyama wenu haji dhabiha kwa ajili ya kwenda kuchinja, na haya yote hamjatekeleza. Badala yake wanyama alhaji lam maakufan an yablugha mahilla, wanyama mliochukua hawajafika, wamezuilika, hamjaweza kufika pahala ambapo palipokusudiwa katika Maka na kwenda kuchinja, imebidi murudi bila kutekeleza jambo hili. Na masahaba walisema kwamba umetuahidi ya Rasulullah, mbona hatujaingia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kwa nilikwambieni mwaka huu nilikupeni wakati maalum kwamba mtaingia, na kwambia mtaingia na mtatufu, kama alivyomjibu Umar na Abubakar pia alivyomjibu Umar hivyo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi kitu kwa kichwa chake, isipokuwa kila kitu kwa Mwenyezi Mungu anavyomuongoza. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya, ruya bilhaqi, kwamba jambo hili litatendeka. Tukikumbuka ruya hii aliyopata Mtume sasa alivyoonyeshwa, na bila shaka ameeleza na kwamba tutaingia, tutafanya umra, tutakata nywele, halafu vipi unakubali sulhu, tunarudi, si umetuahidi ya Rasulullah kwa ndoto uliooteshwa, na ndio kwa maana tukaja leo unaturejesha bila kufanya umra. Ndio akajibu, nimekwambieni mwaka huu kuna kitu inshallah, nakwambieni atapotaka Mwenyezi Mungu mtafanya na mtaingia na mtatufu. Na ruya hii inatukumbusha ruya ya Yusuf, ni raaitu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Na ruya ile kwa bilhaqi baadaye kwamba walipokuja wazee na ndugu zake wote wakamsujudia sujudi ya tashrif na heshima, sio sujudi ya ibada, wakamsujudia. Na ruya aliona mfalme, na ruya si lazima aone mtu muumini tu, ataweza kafiri akaona ruya kama alivyoona mfalme kwamba ng'ombe wanene wazito wanaliwa na ng'ombe dhaifu, na ikawa anatafuta tafsiri yake mpaka Yusuf alayhi salam akaelezea, mtalima, mtavuna, mtaweka hazina miaka 7, mtajaa mastoo zenu zote mtazijaza, mtajaza mavuno yenu, halafu kisha takuja miaka 7 ya ukame na shida na tabu, itakula vyakula vyote mlivyoweka katika mastoo yenu. Halafu baadaye itakuja amu yughathu fihi nas, itakuja mwaka ighatha, Mwenyezi Mungu analeta neema yake baada ya miaka 7 ya shida ya kula mazao yote mliotia mlioweka hazina. Na ruya ikawa kweli, na ruya waloona wale ndoto na akaweza kuelezea wale waliokuwa jela pamoja na Yusuf, mmoja atauliwa na pili atarudi kwa mfalme. Subhanallah, ruya inapokuja kwa mitume inakuwa ruya ya haki, kwa sababu mtume sasa anapoona mtume yote yule inakuwa kwake ni ruya ina ya uhakika, kama inni ara fil manami anni adhbahuk, aliposema Nabii Ibrahim, na kuona katika ndoto kwamba mimi ninakuchinja. Kwa hivyo akataka kumchinja mwanae Ismail, lakini Mwenyezi Mungu akashusha kondoo badala yake. Hii maarufu katika sura As-Safat. Na ruya inapokuwa kwa mitume inakuwa daima shetani hawezi kuja kumdanganya katika ndoto abadan, isipokuwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, dhahaba an-nubuwat wa baqiya al-mubashirat, utume na kushuka kwa wahi umeondoka, iliyobakia mubashirat, watu ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu hushushiwa mubashirat. Akauliza ma hiya almubashirat, akasema ruya saliha, ndoto iliyokuwa njema. Wanaona baadhi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu kama kuwatizidisha imani na kuweza kuwaongoza watu waliokuwa chini yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema binisbati ruya, akasema ruya juzun min 46 juz'an min an-nubuwa, na fiha akhbaru al-ghaib bil-ghaib kaman. Ruya, ndoto ni sehemu moja katika sehemu 46 ya utume, na utume kamili una mambo mengi ndani yake. Kuna kuambiwa kwa baadhi ya ilmu al-ghaib ambao watu wengine hawajui. Alimul ghaib mwenyewe Mwenyezi Mungu tu, fala yudhiru ala ghaibi ahada illa man irtadha min rasul, hamuoneshi hamdhihirishi ilmu ghaib yeyote ila kwa wale walioridhika nao katika mitume kwa wakati maalum, kwa haja maalum. Basi tone ya ilmu ghaib ili nini? Kuthibitisha utume wake basi. Lakini hasa ilmu ghaib iko mbali na mtu yeyote yule akaweza kujua jambo. Na ruya anapokuwa na watu wema wanapoonyesha na Mwenyezi Mungu, inakuwa sehemu ndogo ya nubua, kama ile kuonesha mambo ya kheri na kuweza kuwaongoza watu wao katika kuelekeza katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo unapoondoka mtume khalas, ndio utume na kushuka kwa wahi umekwisha, lakini Mwenyezi Mungu anajalia katika umma mbalimbali kwamba wanapata mubashirat, ruya ni nini? Ruya saliha, ndoto nzuri, kama watu wanaona wenzao, kama wanasemezana, mimi anaona kwamba huku peponi yupo au motoni au nini, kwa kitu gani anaoteshwa watu. Ni katika sehemu ya ndoto ambayo mna uhakika fulani ndani yake, isipokuwa ziwezi kuthibitishwa kisheria. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wengine walivyoelezea kwamba ruya juzu min 46 juzu, sehemu moja katika sehemu 46, 1 upon 46 ya utume. Na wakachukua dalili kwamba kama inavyojulikana katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miezi 6 imepita wakati yeye alikuwa anaona ruya mbalimbali kama mukaddima, kama introduction to nini huo utume atakaopata baadaye. Miezi 6 alikuwa akiona mambo kadha wa kadha, mambo yenye kumuongoza ili kwamba baadaye tuposhuka Jibril akamshushia wahi itakuwa ndio tayari utume. Miezi 6 ile Watu wakafanya hesabu kwamba miezi 6 alikuwa akiona ruya, halafu ikatahaqaq ruya kuanza kushuka kwa Jibril mpaka aya ya mwisho kushuka imechukua miaka 23 ya nuzuli alwahi, miaka 23, miaka 13 Maka, miaka 10 Madina, mpaka aya ya mwisho iliposhuka ikiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, aya ile au aya taqu yawman turja'una fihi ila Allah, aya ya mwisho. Miaka 23 hii ukilinganisha na miezi 6 alikuwa akiona ruya kwa utume wake, miaka 23 ni sehemu moja, nusu ya mwezi, nusu ya mwaka kwa miaka 23, kama sehemu moja katika 640, ni kama 1.46. Wengine wakachukua maana ni hiyo, au kwamba baadhi ya mambo wanaopewa mitume sehemu moja tu katika sehemu 46 wanaopewa utume ni kitu ambacho kwa ajili ya kuwasaidia umma wanaoishi nyakati hizo zinazokuja, ili wapate mwongozo katika dini zao, katika dini yao. Tayib, laqad sadaqa Allah rasula ruya bilhaq. Na ruya yenyewe ilikuwa ni la tadkhuluna almasjid alharam, la tadkhuluna almasjid alharam insha Allah. Hapa imekuja kauli insha Allah, na hii kauli insha Allah hiyo wakati wa ruya, hapo tupotaka takupelekeni, na ina maana kwamba ruya hii na wao wanarudi, wamekaa mwaka mzima, alafu baadaye wakaingia. Kwa hivyo pale tupotaka Mwenyezi Mungu akamwambia sasa hivi nendeni, na ile ndio ilipofika yule mwaka. Au insha Allah kama alivyosema, kashuka malaika kumbashiria hii ruya yenyewe. Kwa hivyo malaika huwa alqail, yeye ndo aliyesema Mwenyezi Mungu atakusadikisheni ruya insha Allah tupotaka mwenye Allah. Kwa hivyo kwa kauli ya malaika anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni heshima kutumia insha Allah kurejesha jambo hili. Huwa almudabbir, yeye ndo mwenye kutekeleza kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au insha Allah atapotaka Allah kumtia katika watu wote 1400 hao waliokwenda katika kufanya umra wakarudi kwa sulhu. Kuna wengine watakuwa wagonjwa, kuna wengine watakuwa wameshakufa, kuna wengine kuna udhuru zitakuwa zimewazuia asende. Kwa hivyo hao watakuwa insha Allah watapotaka watu kwenda watakwenda, na wengine watakosa. Kwa hivyo wako watakaingia, wako watu hawatokwenda kwa huo mwaka wa pili baada. Naam. Na kwa ikiwa hoja hii au hii, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah, ni kauli kurejesha jambo siku zote kwa Mwenyezi Mungu kwamba ilipotokezea basi useme insha Allah wa asha Allah. Kwa hivyo ametaka Allah, na kwa hivyo mtakwenda wakati atapotaka Mwenyezi Mungu insha Allah. Aminina muhalliqina ruusakum. Mwaka 6 Hijri, hoja zote wanasema kwa nini hatujaingia sasa, kwa nini tunakubali udhaifu katika dini yetu, kwa nini hivi sisi tuko katika haki, wanaokufa kwetu sisi wanaenda peponi, wao wanakwenda motoni, kwa nini hatupigani nao, kwa nini watutesa? Hapo katika hofu, hapo katika nini, katika amani. Na hapa anasema aminina, mko katika amani. Wao wameweka ahadi, ile ahadi peke yake sulhu ni dalili ya kuonesha kwamba sasa hivi bila kusema kwamba sisi tunakiri kwamba nyinyi mna nguvu kama sisi, nguvu zetu sawa. Kwa hivyo imefika hadi sasa hivi tunafanya sulhu baina yetu, kwa sababu zamani ilipokuwa hakuna kwamba Mtume sasa hakuwa na kima cha kwamba na nguvu sana na Makureshi wamefanya kila njia na kila njama mara tatu kuleta jeshi lao kutaka kuwapiga. Unapokuwa mtu muogopi unampelekea jeshi wakati wote, lakini unapokuwa unamuogopa unaambia tunakuja tutaka tufanye sulhu, tena miaka 10 hakuna kupigana tena hivi tena hivi, na shurti anaziweka. Na Mtume sasa akazikubali shurti zote, kwa sababu dhahiri ya mambo shurti zile si kwa maslaha ya Uislamu, lakini undani wa mambo yote kwa maslaha ya Uislamu. Mwenyezi Mungu fa'alima ma fi ma lam ya'lamu ma lam ta'lamu, ameyajua ambayo nyinyi mlikuwa hamyajui, kama haya yanavyosema hapa chini. Kwa hivyo aminina, mwaka 7 walipokwenda kutekeleza katika jumla ya shurti, njoni mwakani mkae siku 3. Mwaka ule walikuwa hawana silaha na wangelikwenda kupigana, la, hawana mishale, hawana mishale, hawajaenda ila na panga zao tu basi, hawana nguo za vita, hawajavaa ngao, hawajitayarisha kwa ajili ya vita. Kujitayarisha kwa ajili ya vita ambao wengi sana wanajitayarisha, hakuna chochote ila wamekwenda kwamba wako safarini kufanya umra na kurudi.
Kwa hivyo mngelikuwa na wasiwasi, hata tungelijalia mpigane. Kuna wenzenu ndani mngeliua Waislamu walioficha Waislamu wao. Mwenyezi Mungu hajataka mwaka huu. Lakini mtapokwenda mwakani kwamba hii kwamba ni amri kwenu nyinyi, ni amri kutoka kwa nini sulhu inasema kwamba mje time fulani, mkae siku tatu, mfanye ibada zenu, hakuna atakayeguseni, hakuna chote, na watakaa mbali wa kutazameni tu. Na fi'lan walipoingia mara pili wameingia kwa amani, hawajachukua silaha za kwamba tunaenda vitani, aminina, wakatekeleza mpaka ikafika hadi kunyoa, muhadithina ruusakum muqassirun. Hayo yote wametekeleza, aminina muhaliqina ruusakum wa muqassirin. Kwa hivyo wakati wa kufanya sulhu mwaka wa 6 hijri haijawa aminina, lakini mwaka wa 7 wameingia kwa marefu na mapana, wakatekeleza yote waliotekeleza. Katika hadithi ya Bukhari inasema kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wako katika kutaka kutufu, Makureshi huko walikuwa wakisema, na Mwenyezi Mungu akamweleza, akamtumia malaika kueleza kwamba hawa wanasema, tizama, kuna homa ya Yathrib inawapata watu, imewapata na watakuwa wagonjwa. Tizama wakuja na madhaifu hawa, tutaona namna gani watupotufu. Mwenyezi Mungu akamjulisha mtume wake, akaambia masahaba wote wanapovaa ile rida, kipande cha ihram cha juu, wapitishe chini ya kwapa mkono wa kulia, wacha musuli zao na mkono wao wa kulia uonekane, na wafunike kushoto. Hiyo nasema nini? Yudhabbi'u, yudhabbi'u yani tadhbi'i ni kufanya nini? Kupitisha chini ya kwapa, ikawa mkono unaonekana. Halafu kisha waweke bega moja wazi, halafu an yarmalu thalatha ashwat, wazunguke, si mbio wala si taratibu, kukazana kama jogging hivi, kuonesha nini? Kwamba wako katika hali zao za uzima na musuli zao wazioneshe. Kwa hivyo wache tuwatishe kidogo. Ikawa wanazunguka shot tatu za mwanzo, ndio ikafusuniwa kwamba mwende kidogo kama kwa kuchangamka changamka, tatu za mwanzo kuonesha kumbe wazima wanajiweza, ili nini? Kuwatisha nao, kuwadhalilisha Makureshi. Na ili jambo la unajua kufanya kama vile ni kujionyesha nguvu zako, na ni jambo ambalo miendo ya mashyat al-mukhtal ya kujionyesha na kujifaharisha, Mwenyezi Mungu hapendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nani atakayechukua upanga huu apigane kwa haki ya upanga huu nitampa mimi. Akatoka Abu Dujana akachukua upanga, ya Rasulullah, mimi nitatekeleza haki yake, yani nitapigana nao mpaka upanga au katike au nijue mwisho wake, yani nitatekeleza kwa ushujaa wangu. Akapewa Abu Dujana upanga ule, basi analinga mbele ya masahaba wengine, anakwenda na kuonesha upanga wake na kwenda kwa fahari hivi. Mtume sasa akasema, inna hadhihi mishya, mwendo huu anakwenda Abu Dujana, yubghidha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaubughudhi, anauchukia mwendo anakwenda kujionesha, kushow off hapa, anakwenda majestically hivi nani. Lakini akasema illa fi hadha almawtin, illa fi hadha almawtin. Hali kama hii kwenda kukutana na maadui, wacha wakuone ni wenye nguvu, wenye kujibosti na wenye kujionesha. Hadha almawtin ndio pale pake pa kujionesha, lakini Mwenyezi Mungu hapendi kabisa mtu kujionesha bila. Kwa hiyo situation kama hizi wanapenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakafanya, wakamaliza mzunguko wote, wakanyoa, imetekelezwa. Hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la takhafuna, hamuogopi, ikawa ile ruya, ndoto aliotesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ikathibitika mwaka wa 7 alipokwenda kwa kufanya umra, na wakawa hawana wasiwasi wote, na hasa baada ya anzala sakinata alaihim, Mwenyezi Mungu akashushia utulivu katika nyoyo zao, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina, wameshushia ule utulivu kwa mtume wake na waumini. Halafu wakazidisha Taqwa na la qaul la ilaha illa Allah na taqwa Allah ikazidi, na taa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ikawa namtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuamini imani sahihi kabisa. Ndio ikaja hapa walzamahum kalimatu taqwa. Na kwa hivyo hapa fa'alima ma lam ta'lamu, mtaingia mtatekeleza umra, watakuoneni Makureshi, wataona heba yenu mliokuwa nayo wakati mlipokuja kufanya umra, watazidi kuwa na hofu, wataslimu miongoni mwao zaidi kuliko wale ambao mngeliingia mkawachinja Waislamu wenzenu halafu mkajuta. La, kitendo hichi watapoondoka Waislamu watazidi humo ndani ya Maka, watakuwa watu wataona hii ndio dini ya haki sasa ya kufuata. Makureshi hawana nguvu sasa. Fa'alima ma lam ta'lamu, amemjulisha mtume wake. Mwenyezi Mungu amejua kwamba mngelipigana wakati ule hata mngelishinda, lakini mngelifanya mengine ambayo maovu. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kwamba idadi iwe kubwa kwa maslaha ya siku zijazo, vita vinavyokuja baadaye. Kwa hivyo hapa fa'alima ma lam ta'lamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijalia kutekeleza pamoja na masahaba wake baada ya kwamba vita vimeshatoka na Khaibar vimeshatokezea, hawajaenda huku kufanya umra ila baada ya Khaibar. Na Khaibar kumewatisha zaidi Makureshi kwa sababu nini? Kwa sababu kule kushinda kwao dhidi ya Mayahudi imewazidisha heba. Kwa hivyo wanakwenda 7 Hijri kwamba wanajua hao wametoka vitani na wamepata ngawira na wakali, wamekuwa wakali zaidi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kwamba sende ila wale watu wa mwanzo, ikiwa wako na wenye dhurufu ambazo za kwenda okay, lakini asije kwenda mtu mwingine yote. Na hapa dalili itaonyesha kwamba mwaka 7 huu wamekwenda wale 1400, lakini ilipotokezea kuiteka Maka wapi 1400 na wapi 10,000 ya watu waliokwenda kwa ajili ya kuiteka Maka kwa muda wa miaka miwili. Jinsi gani Waislamu walivyozidi, idadi kubwa sana. Na hii peke yake ndo katika njia hiyo. Hii sulhu ilikuwa ni fathan mubin, fathan mubina. Kwa hivyo katika pia Abubakar Siddiq amesema ma kana fi islam nasr a'zam min nasr al-Hudaybiyah, hakuna katika Uislamu haijatokezea ushindi mkubwa kuliko hii nasr, ushindi wa al-Hudaybiyah. Yani ile sulhu ni ushindi wenyewe wa Hudaybiyah. Ndio kwamba dhahiri ya mambo tumeona Sayyidina Ali anaandika bismillahir rahmanir rahim, anataka kuandika, anaambia la, hatutaki sisi, hatumjui ya rahman rahim, andika bismika Allahumma. Akakataa kuandika, akaambia andika Ali, andika Muhammad Rasulullah, akasema la, andika nasabu yake Muhammad bin Abdullah. Akakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nani, ya Ali, andika hivyo hivyo, satusamu mithluha fataqbaluha fataqbal, utakuja waambie mfanye musawama na ahadi baina yako na adui yako ya Ali, na utakubali haya unayakataa sasa hivi, utakuja kufanywa haya haya na utakuja kukubali. Andika ya Ali, utafanywa haya na utakubali. Na hii bishara katika miujiza Mtume sasa kwamba anaambia Sayyidina Ali atakukuta haya haya yaliyonikuta mimi sasa hivi, na mimi nakubali. Bismika Allahumma, siandike bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahada Muhammad Rasulullah, andika la Muhammad ibn Abdullah, hatutaki Rasulullah, hatukutambui kama Rasulullah. Haya na mimi nimekubali, yatakufika wewe na utayakubali. Na nimekuja wakati wa vita mwaka 35 36 katika maarakati Siffin baina yeye na Muawiya, walipigana fitna zilipoanza, na upande wa Muawiya alikuwa Amr ibn al-As upande wake na Sayyidina Ali upande wake, katika kufanya muahada ili kustopisha vita. Maandiko haya akasema hadha ma qadha alayhi amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib maana Amr ibn al-As. Haya ndio waliokubaliana ahadi baina yao, upande wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib akiutetea ukhalifa wake, yeye khalifa kaja Abubakar, Umar, Uthman alafu Ali. Huku Muawiya kakataa kufanya kufungamana naye mubaya.
Kwa nini? Kwa shuruti kadha kadha kadha. Nataka waliomuua Sayyidina Uthman lazima tuwatie adabu, halafu ndo tukiri kwamba yeye ni khalifa. Na Muawiya alikuwa sehemu ya Sham yote, alikuwa yeye ndio wali governor, na alikuwa na nguvu sana kiasi cha hata kuweza kushinda jeshi alikuwa na Sayyidina Ali, na ndio kwa maana akapambana kwa fitna zilizoingia baina yao. Halafu ikakata kupigana vita, actually vilipigana mwanzo, halafu wakastopisha wafanye sulhu baina yao, na sulhu ile anaandika hapa Ali ibn Abi Talib amir mu'minina, hadha khalifatu amir mu'minina maa Amr bin As, mjumbe wa Muawiya, akaambia la aktub ismak, jina lako ismu abik, jina lako Ali ibn Abi Talib, siandike amir mu'minina, Ali ibn Abi Talib alafu useme nini? Walaysa anta laysa amirna, amirna sisi Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hivyo hapa ili tukubaliane, wewe mfalme uchaguliwe, wewe ndo amir mu'minina, baada ya kisha kufanya sulhu tukajuana. Kwa hivyo atadhakar Ali ibn Abi Talib ma qalahu Rasul sallallahu alayhi wasallam, satusamu mithluha fataqbal. Akakumbuka yale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakubali kuandika vile vile, wakaandika sulhu baina yao. Hizi fitan katika mambo yaliyotokezea haina haja kuyazungumza sasa hivi, lakini hapa baadaye hapa nasema nini? Faja'ala min duni dhalika fathan qariba, kushinda kukaja karibu nao. Ni hii ni wahi unashuka kwa njiani unarudi, sio? Na hii sadaqa ruya atakusadikisheni, mtakwenda kufanya umra, na kabla kufanya umra fathan qariba ilikuwa karibu karibu ni Khaibar, kwamba mkisharudi baada ya mwezi mtatoka kwenda kupigana vita vya Khaibar. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaqqi liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Huwa ni yeye Allah alladhi arsala rasulahu, ndiye aliyemtuma na kumpeleka mtume wake, na kaitia rasulahu kuchanganya pamoja jina rasul na hu ili huwa Allah, dhamir lillah, sharaf na ta'dhim kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wake mwenyewe subhanahu rasulahu bilhuda wa dini alhaq, kampeleka kwa uongofu na dini iliyo ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ishindishe juu ya dini zote zilizokuwa ulimwenguni. Liyudhhirahu, idhhar yani kuidhihirisha na kuishinda dini zote, ala dini kullihi, wakafa billahi shahida, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi. Wakati ushakuwa mrefu, kwa hivyo inshallah tutaelezea zaidi kesho hii biidhnillah, pamoja na mwisho tutamaliza fata inshallah. Kwa hivyo tutasita hapa, tutaelezea tena aya 28. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.